Barabara kabisa mtazamaji, barabara hiyo ni ya kutoka jijini Nairobi kuelekea Mombasa kule hapa jijini Nairobi. Hivi sasa picha unazozipokea hizo ni picha ambazo unazipokea na moja kwa moja hapa jijini Nairobi. Tunakujia kutoka makao makuu ya Standard Group, na tulipo hivi sasa ni ndio afisi kuu ya kampuni hii, ambapo uhariri kwa sasa bila shaka umeshika kasi kuhakikisha kwamba gazeti unalipata kwa wakati. Nasi basi vile vile upande wa TV tunakujia kwa njia ya moja kwa moja ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Septemba 2021. Karibu kwenye kipindi cha Kivumbi 2022. Mimi naitwa Ali Manzu. Mtazamaji, sura ya 9 ya katiba kuhusu uongozi wa taifa la Kenya, kipengee cha 148 ibara ya kwanza kinasema kila mgombea wa urais kwenye uchaguzi ana wajibu wa kumchagua mtu mmoja ambaye ana wasifu wa kutosha kuchaguliwa kama rais kuwa mgombea wa nafasi ya naibu wa rais. Hapa Kenya kuna fursa vile vile na historia ndefu ambayo kuhusiana na manaibu wa rais, ila nafasi hiyo ilikuwa ikiongozwa kwa hila ya aidha kuondolewa kwa sababu ya siasa au hila zingine. Kwenye Kivumbi 2022 bila shaka na wanahabari wenzangu, tukianza na Zubeda ambao tutakuwa tunaupeleka mjadala wa leo.
Naam, shukran sana Ali Manzu. Mtazamaji, tangu Kenya kupata uhuru, nafasi ya makamu wa rais au naibu rais ilivyo sasa imetwaliwa na watu kutoka makabila mbalimbali. Uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 unapokaribia, wagombea urais katika kinyang'anyiro hiki wanajikuna vichwa kubaini ni yupi anayefaa kuwa mgombea wao mwenza atakayewaweka katika nafasi bora ya kuibuka washindi. Je, ni mambo gani ya kuzingatiwa kisa?
Nam Zubeida, and it's important to note that stakes continue to build for the 2022 general election. It is a tough balancing act for all possible presidential candidates, and for the first time, the incumbency, two candidates will be sharing the spoils of incumbency, one by default and the other one by association, this being a transition election. Hence, whoever each of the presidential candidates pick as their running mate will be a determinant on whether indeed at the end of the day they will end up at the house of the hill, at the house on the hill or not. Right, Ken?
Exactly. And because of that, there are several lessons that have been learned, especially in the last 10 years, as our constitution is stretched to the limit, especially Article 147 that defines the role of a deputy president. And this is the reason why in this election, the stakes, as you say, are very high. The candidates, for example, have to pick the best running mate because obviously of the lessons that have been learned, especially the frosty relationship between President Uhuru Kenyatta and the first ever deputy president under this constitution. So there are several factors that must be considered. For example, sex, gender, the voting bloc and all that, demography, all those things will be considered in this election with the ultimate goal of numbers, who will bring in the numbers. That's why tonight we are going back all the way to December of 1964. I'll be telling you about the vice president, the subsequent vice president from President Kenyatta, the late Jomo Kenyatta's government, to the current one, Kenyatta's government. I'll be breaking it down to tell you the vice presidents and now the deputy president and why they left. That coming up, and of course we'll be hosting a number of people here who will help us with that discussion. We'll have Senator Wambua, who's coming in from Makueni. We'll also have Duncan Ojwang, a lawyer, and Martin Oloo, also a lawyer. Sophia.
Indeed, Ken, and as political alignments and realignments continue to daunt the political landscape, there is growing talk of the second in command position of deputy president and what constitutes a good running mate to steer the presidency. The position, which is elective on a joint ticket and not appointive, will see several issues put into consideration, like that acrimonious fallout between the president and the deputy president. Will that be a learning point going forward? And why is a section of Mount Kenya region now laying claim to that DP slot? Should the office be empowered with clearly outlined roles? Those are some of the issues we'll be interrogating. And tonight, I will speak with a man who has served as vice president and is now harboring presidential ambition. That's Musalia Mudavadi, who is also ANC party leader. But kwa sasa namrudishia mwenzangu Ali Manzu.
Asante sana Sofia. Basi hiyo ndio ratiba ambayo tumekuandalia, ila tunaanza na Kiswahili hivi sasa. Kumbuka tutakuwa na wanahabari wenzangu, Elvis Kosgei atakuwa maeneo ya Eldoret, tutamtafuta Moige William pia ambaye atakuwa maeneo ya Embu kule, lakini moja kwa moja nampelekea mwanahabari mwenzangu Ahmed Bahaj ambaye yuko katika mtaa wa Kayole hapa jijini Nairobi, atuelezee kile ambacho ametuandalia. Bahaj, nadhani unanipata vyema kabisa, karibu sana.
Na Manzu, hakika hapa ni Kayole, sehemu moja inaitwa kwa DO, na kama unatazama jua limekutwa hivi sasa. Wakenya wangu na wanatoka katika sehemu zao za makazi wakiwa wanaelekea katika nyumba, sehemu zao za nyumba kupumzika. Leo nitakuwa nataka kuzungumza nao kuhusiana na hili swala la unaibu wa rais, na watakuwa wao katika uchaguzi unaokuja wanataka kitu gani kizingatiwe haswa katika wale wagombeaji wanapokuwa wanachagua naibu wake, kwa sababu tumeona ndoa nyingi za rais na pamoja na naibu wake haziishi vizuri, zinaishia pabaya na wanakuwa na mtafaruku safari inapofika katikati. Lakini Wakenya wenyewe itakuwa wananisimulia wakazi wa hapa Kayole. Kwa hivyo kura ya maoni leo iko Kayole. Kwako Zubeida Studio.
Shukran sana Bahaj. Tutakuwa tukija kwako mtazamaji. Mjadala huu tungependa wewe pia ushiriki. Tunajadili nafasi ya mgombea mwenza katika uchaguzi, na ndiposa tunakuuliza wewe binafsi unadhani kuna umuhimu gani wa kuwa na mgombea mwenza, ama unadhani mgombea mwenza huwa na umuhimu gani kwenye uchaguzi? Unadhani mgombea mwenza huwa na umuhimu gani kwenye uchaguzi? Na unadhani pia ni vigezo gani ambavyo vinastahili kuzingatiwa wakati wa kumchagua mgombea mwenza? Je, ni vitu gani ambavyo huzingatiwa wakati wa kumchagua mgombea mwenza? Tuelekezee hisia zako kupitia nambari 22155 bila malipo yoyote. Kwenye mtandao wa Twitter ni @Zubeida Kananu, @SofiaWanuna, @Ali_Manzu, @KenMijungu, @AkisaWandera, @AhmedBahaj. Tutumie kauli zako, tutakuwa tukizisoma tunapoendelea na mjadala huu. Kwa hivyo tutakuwa tukitegea sana kusoma kauli zako hapa studioni. Unajua kwamba kuanzia mwendo wa saa 12 hadi saa 2 huwa ni nafasi ya kusikia sauti ya mwananchi. Kwa hivyo tumechagua wawakilishi watakaowakilisha sauti ya mwananchi hapa studioni. Tuko naye Shafi Ali Hussein ambaye ni mwanaharakati na mtetezi wa haki za Wanubi. Shukran sana kwa kuwa nasi. Tuko naye Brian Waguma ambaye ni wakili mkufunzi katika taasisi ya wanasheria nchini, atawakilisha watu walio na ulemavu. Na muda sio kwa mrefu pia tutakuwa tukiungana naye Moses Madiani ambaye atawakilisha sauti ya vijana kwenye mjadala wa leo. Kwa hivyo tunategea sana kusikia pia sauti kutoka kwako kutufungulia jamvi hili. Tupate makala maalum ambayo tumeandaliwa na mwanahabari Duncan Khaemba, ambapo kati ya viongozi 10 waliowahi kuhudumu kama manaibu rais nchini, hamna hata mmoja aliyewahi kuwa na bahati ya kurithi kiti cha urais moja kwa moja, isipokuwa hayati Daniel Moi aliyefaulu, japo ilikuwa baada ya rais mtangulizi wa Jamhuri ya Kenya Jomo Kenyatta kuaga dunia ghafla usiku wa manane Agosti mwaka 1978 kunradhi. Na sasa kivumbi cha mwaka 2022 cha siasa za urithi wa Rais Uhuru Kenyatta kinapozidi kushika kasi, macho yote yamemwelekea naibu rais William Ruto kuona iwapo ataruka kiunzi hicho au yeye pia atapigwa dafrau.
Tangu Kenya iwe jamhuri Disemba mwaka 1964 imekuwa na manaibu rais 11 kuanzia kwa Obadia Adonija Jaramogi Oginga Odinga, Joseph Murumbi, Daniel Toroitich Arap Moi, Emilio Mwai Kibaki, Josephat Karanja, Profesa George Musengi Saitoti, Wycliffe Musalia Mudavadi, Michael Simiyu Wamalwa, Arthur Moody Awori, Stephen Kalonzo Musyoka na sasa Dr. William Kipchirchir Samoei Ruto. Vigogo ambao wamenusia kutoa kiti cha urais, lakini kwa makamu hao 10 ni Daniel Moi pekee aliyetoa wadhifa wa rais moja kwa moja kutoka kwa bwana mkubwa, japo kupitia tanzia Kenyatta alipofariki. Kwa wengine 9 ilikuwa tu ni ndoto, isipokuwa Mwai Kibaki aliyelazimika kuondoka serikalini na kuwania urais mara mbili na kuambulia patupu kabla ya bahati kusimama mara ya tatu mwaka 2002, japo aliingia uongozini akiwa kiongozi wa upinzani nchini. Na aliye katikati ya uwanja sasa ni William Ruto. Mwaka 2016 mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno alimfahamisha Ruto atie kichwa chake maji.
Saa hii asifikirie ati kwa sababu yeye ni deputy president ati amefika.
Ambia yeye aulize mtu ambaye anaitwa Kalonzo Musyoka, who was the vice president. Saa hii anaona kiti kwa kioo. Ambia yeye aulize mtu ambaye anaitwa Musalia Mudavadi ambaye alikuwa vice president. Saa hii anaona kiti kwa side mirror. Ambia yeye aulize mtu ambaye anaitwa Moody Awori. Saa hii anaona kiti kwa TV. Hata William Samoei Ruto 2022 utakuwa unaona president kwa kioo, kwa TV na utakuwa unasikia kwa redio tu. Hakuna kiti.
Ishara kuwa naibu rais William Ruto tayari pumzi zinamtoka mbilimbili sio siri, kwani aliungama peupe mwaka jana wakati wa mazishi ya afisa wa polisi Arnold Kipyegon Kenei. Mwaka 2016 mtangulizi wake Stephen Kalonzo Musyoka aliyejitokeza kumwokolea jahazi Rais Kibaki kufuatia tandabelua la uchaguzi wa mwaka 2007 alisimulia wazi siasa za kusalitiwa.
In fact, wherever I went in many parts of this country, some people who could not pronounce my name well would say Karonjo, right? 2012 ni wewe. Brother Ruto, better watch out.
Fauka ya hayo, Ruto ambaye rais amemtaka ajiuzulu serikalini hivi majuzi anakariri kuwa yuko ange na ngangari.
Juzi waliniambia ati wako na kitu inaitwa system na wako na ingine inaitwa deep state. Mimi nikamwambia sawa, na mimi niko na wananchi na Mungu.
Mwafaka wa kisiasa baina ya Rais Kenyatta na dume wa ODM Raila Odinga huenda kulivuruga hesabu za Ruto.
There are few dangers on the way because the handshake appears to completely stand in the way of Ruto. So if you love Ruto that much, reinterpret the handshake.
Mambo ya 2022 ni mambo ya Mungu. Tunaangalia ni mambo ya Mungu, lakini tunaona dalili nyingine hapo, wewe ndio unajua.
Hii ndio ilikuwa kauli yake William Ruto mwaka 2007 alipokuwa anamuidhinisha Raila Odinga kama mgombea urais wa ODM.
And I want to remind you of the words of a philosopher who said, a man who wants to lead the orchestra must turn his back to the crowd.
Je, ataruka kiunzi au atasalia takwimu kama watangulizi wake? Duncan Khaemba, KTN News.
Na bila shaka Duncan Khaemba ametukunjulia jamvi kwa maswali magumu sana, kwa sababu anauliza, je, kama Ruto kwa mfano ataweza kukiruka kiunzi hiki ama ndio mkoko umemzamia? Karibu sana mtazamaji, tuingie katika sehemu ya kwanza ya mahojiano. Jina langu ni Zubeida Koome, mkalimani wa ishara ni Meresha Oiti. Nikutambulishe tena kwa wageni wetu ambao tuko nao studioni. Tuko naye Brian Waguma ambaye ni wakili mkufunzi katika taasisi ya wanasheria nchini. Asante sana Brian kwa kuwa nasi hii leo.
Asante.
Leo unawakilisha sauti ya vijana na walio na ulemavu, sio?
Naam, ndio kweli kabisa.
Utawawakilisha vyema. Na vile vile tuko naye Shafi Ali Hussein ambaye ni mwanaharakati na mtetezi wa haki za Wanubi. Shukran sana Ali kwa kuwa nasi hii leo.
Asante.
Unataka kuwakilisha nani leo?
Nawakilisha Wakenya wote walala hoi.
Wakenya wote. Walala hoi, kwa sababu haswa sisi ndio kupiga kura, sio?
Naam. Naam.
Kwanza kabisa tunapoangalia historia, na najua Ali Manzu atakuwa akija kutueleza historia imekuwa vipi katika nafasi hii ya naibu rais au makamu wa rais. Unadhani kumewekwa ugumu wa walio manaibu wa rais kuweza kukwea na kushikilia nafasi hiyo ya rais, ama haswa changamoto imekuwa ni gani kwamba hakuna yeyote kati yao ambaye ameweza kurithi kiti hiki?
Kwa hakika changamoto ya manaibu wa rais kurithi kiti cha rais, hiyo jambo ama hiyo kizungumkuti haikuanza leo. Tuliwahi kuona wakati wa rais wetu hayati Mzee Jomo Kenyatta.
Naam.
Rais Moi amerithi hiyo kiti, lakini hakurithi kwa wazungu wanasema kwa silver plate. Vituko vile alifanyiwa, mimi nilikuwa na nimeziona. Wenzake hawa kina Kibaki na hawa wengine yamekwenda mpaka leo yamemfikia Deputy President Ruto. Na Wazungu wanaita drama ama sarakasi yote inayotendeka saa hizi tunayaona. Na kwa hakika hiyo ni kama kuna watu fulani wameteka taifa la Kenya nyara, imekuwa lao. Kwa hivyo wao ndio wana dictate terms. Zubeida ndio atakuwa next deputy president, Shafi ndio atakuwa. Sasa tukienda kwa hiyo msingi, kwa hakika tutakuwa tunasaliti katiba kila kukicha. Saa hizi Kenya ina katiba nzuri sana. Katiba ya Kenya inafanana na United States. Lakini shida ni utekelezaji wake, ambayo kuanzia executive na haswa executive ambayo ni serikali kuu wamefail totally kuitekeleza. Hata ukiona hiyo mchakato ya naibu wa rais, sio naibu wa rais pekee. Hiyo mchakato imelete kitu wanataka kujaribu kupindua the whole constitution, katiba nzima, kwa sababu wanataka kuweka wanazozipenda wao, wanavyovitaka wao. Na ila hali katiba imeweka kila kitu. Kenya ina katiba nzuri kushinda nchi ya Afrika yote. Nadhania nchi ambayo inashindana na Kenya kwa katiba ni South Africa pekee. Na kwa hivyo
Na labda Brian, wewe binafsi unatafsiri vipi harakati hizi ambazo zimekuwepo na kwamba hakuna wale ambao wamewahi kuwa manaibu ambao wamefaulu kando na hayati Daniel Moi? Unadhani changamoto haswa imekuwa nini?
Zubeida, asante kwa swali hilo. Ibara ya 148 kama ilivyosomwa hapo awali ilikuwa inaeleza namna katiba inahitaji yule anayegombea urais awe na mgombea mwenza. Hivi kiti cha urais mimi siwezi ifananisha na mali ya kifamilia ambayo yule aliyeteuliwa kama mgombea mwenza anakuwa na ile automatic right ya kuirithi. Sidhani kama kuna haki ya kurithi hiyo kiti, kwa sababu ile si mali ya kifamilia, ile ni mali ya nchi na kila mtu ako na haki ya kushiriki. Uamuzi wa uteuzi wa mgombea mwenza ni uamuzi wa kisiasa. Haya yote tunayoona ni mashindano ya kisiasa. Kwa hivyo mimi sioni kitu geni hapo, maana ni siasa na yule ambaye anaweza chukua atachukua. Haijaandikwa mahali katika katiba yetu ama sheria zetu za Kenya kuwa anayekuwa deputy president ama naibu wa rais katika uchaguzi inayokuja atakuwa rais. La hasha. Pia inawezekana yule ambaye ni naibu wa rais akose kushiriki katika uchaguzi wa kuwania wadhifa wa rais kwa sababu ni maamuzi yake. Kwa hivyo si eti kwamba mimi leo nikiweza kuwa naibu wa rais ni sharti ning'ang'anie wadhifa wa urais na nipate.
Naam. Naam, hebu turudi Shafi nyuma kidogo, kwa sababu umetueleza ulikuwepo wakati wa hayati Kenyatta alipoaga dunia na wakati ambapo ilisemekana kwamba lazima ama ilikuwa ni nafasi ya hayati Moi kuchukua wadhifa huo.
Naam.
Haswa nini kilifanyika na ni changamoto zipi ambazo zilimkumba yeye kama naibu rais?
kwa hakika kama vile ndugu yangu alivyosema, hiyo kiti sio vile ati ni ya urithi katika katiba. No, Kenya is a democratic state.
Naam.
Hiyo kiti wakati wa nyuma, katiba ile ya nyuma ya wakati wa kina hayati Mzee Jomo Kenyatta, ile Lancaster House, ile ilikuwa ni ile system ya rais ndio anakuja kumweka naibu wake, ndio maana ilikuwa ikiitwa vice president.
Naam.
Lakini tunachokizungumzia hapa ni vile tunavyoona. Kila Mkenya ana macho, kila Mkenya ana akili, kila Mkenya ana mashikio. Wakati naibu wa rais yuko na rais yuko, sheria inasema yule mdogo wa rais ni msaidizi wa rais.
Naam.
Lakini kwetu Kenya inageuzwa. Ikionekana huyu mtu ana akili kidogo atapigwa na njia moja mbili tatu. Wakati wa Rais Moi tuliona alipata challenge kubwa sana kwa Attorney General of that time. Na alipata challenge kubwa sana kwa mkuu wa polisi ambaye alikuwa Kibez Nakuru, siwezi kumtaja jina. Kwa hivyo alipata shida nyingi sana. Na hata wakati rais akiaga dunia, mimi nakumbuka nilikuweko Mombasa. Kuna changamoto nyingi sana iliingia pale katikati kumzuia Yule Rais Moi kuchukua kile kiti. Lakini sisi kama Waislamu husema kilichoandikwa na Mungu binadamu hana uwezo ndani yake. Ndio maana Rais Moi akaingia pale. Sisi kitu tunazungumzia ni yale madrama, yale machangamoto yako pale katikati. Ndiposa tunasema Kenya kutoka national government mpaka county, tukirudi kwa parliamentarians, turudi kwa judiciary ambayo ni court zetu, kama watafuata sheria, tuko na sheria nzuri sana ambayo huyu bwana, huyu ndugu yangu ambaye anaishi na nini na hana uwezo wa kuona, siku moja atakuwa rais.
Naam. Naam.
Kenya itakuwa kama vile Amerika, vile mlivyoona Obama ni Mkenya na amekuwa rais. Lakini hizo shida tunazoziona ile inaitwa man made, ile ni watu fulani ndio wanaweka zile vikwazo. Otherwise tukifuata sheria, Kenya ni nchi nzuri.
Na haswa kuna umuhimu gani wa kuwa na mgombea mwenza katika uchaguzi? Ni vigezo gani ambavyo vinastahili kuzingatiwa? Ndiposa Ahmed Bahajj ambaye ni mwenyekiti wetu wa tume ya uchaguzi anatangamana na wakazi wa Kayole. Sijui ametuandalia nini kufikia sasa. Tutarajie nini kutoka upande huo? Wakazi wa Kayole wanasemaje, Bahaj?
Naam tu Zubeida, tuko hapa Kayole, wanaita Oyole, area code position ni kwa DO, na kama kawaida nazo kadi zangu za kupiga kura hazijafunguliwa kabisa, na bakuli langu ama ukipenda debe la kura tuko nalo tayari. Lakini kwa sasa wananchi wenyewe wanazungumzaje hili swala la uchaguzi mkuu unaokuja, mgombeaji pamoja na mwenza ama naibu wake, kwa sababu tumeona mambo yalivyokuwa katika uchaguzi uliopita. Nitakuwa naanza na dada mmoja hapa atatufungulia, sema ladies first siku zote. Dadangu unaitwa nani?
Naitwa Joy Muthoni Mwangi.
Muthoni Mwangi, unaishi wapi hapa na unafanya kazi gani, shughuli gani?
Naishi hapa Komarock Ward na nafanya community work mimi.
Okay, sawa sawa. Mada yetu leo nafikiri umeielewa. Tunazungumza uchaguzi mkuu unaokuja KIVUMBI, sio? Na leo tu, yani kama nyinyi wananchi mungetamani kolabo ya nani na nani, yani rais nani alafu na tuseme amchague nani mwenza kwa vigezo vipi?
Personally sijaamua, sijaona nani naweza sema hapo juu ati ningependa akuwe ndio kwa debe, lakini mi napenda Martha Karua sana. Huyu mama ni ule mama ako disciplined sana. Kuna principles zake, akisema ni hivi ni hivi, hawezi geuka baadaye aseme hii white imekuwa black. So ningependa sana lakini mwanajuzi amesema yeye bado anasimama governor na hata banduka hapo. So tunangoja tuone hapo mbele kutakuwaje, tuone ni aje.
Katika historia yetu tumeona baadhi ya labda mgombeaji akimchagua yule mnaibu wake, alafu pale katikati wanakuwa wanazozana na haishi vizuri kama tulivyoshuhudia Uhuru na Ruto. Je, wewe una lipi la kuzungumzia katika haya yaliyotokea, kwa sababu tena utendakazi na kwa ushirikiano haupo sawa?
Kwangu naweza sema hiyo iko picha mzuri, sababu kama deputy president na president mwenyewe mnafaa msikizane na mkuwe role models kwa wananchi wenyewe huku chini, sababu mkiwa mnazozana pale juu, wananchi nao hapa chini watakuwa naishiaje? Wamewachagua hapo, muwe hapo, mtuoneshe kama muwe kama viongozi wetu ambao wanatuonesha njia ni hii, lakini hao mkianza kupigana, wananchi nao wanaona nini? Picha mbaya sana hapo ambayo iko mzuri.
Haya, asante kwa maoni yako Rastaman. Wanakuitaje hii mtaa?
Mimi naitwa Abdalla Juma, mimi ni mkaaji wa Kayole.
Ndio. Maisha yakoje mzee? Viongozi tuliochagua wametutendea haki, tumepata vibarua angalau tunaishi, tunasukuma siku.
Hapana, sisi vijana tunaumia sana, kuna vibarua. Uongozi ilikuwa hiyo one term ilikuwa vizuri, lakini for saa hii hakuna kitu yenye tuna vijana sisi tuna nini juu wengi wetu hatuna kazi.
Ile relationship ya rais pamoja na naibu wake ilipovunjika, kwa hakuna tena maelewano baina yao, iliwaathiri nyinyi vijana kwa njia yoyote katika maisha na maendeleo?
Ya juu for saa hii unajua kama hakuna amani katikati ya watu wawili, unajua sisi wenyewe pia tunaumia. Unajua kama wawili wako pamoja wanaweza tekelezea jambo sasa wananchi, juu saa hii kila mtu ako kivyake na wote ni viongozi. Sasa unaona sasa hapo ni ngumu sana wananchi wapate huduma vizuri, juu saa hii kwa saa hii hawako pamoja.
Asante brother, na nipo nawe muungwana mmoja hapa. Mambo vipi, unaitwa nani?
Salama, mimi naitwa Anton Shikanga. Yes.
Haya, katika swala hili la rais na naibu wake tunapokwenda, unaona nani angekuwa naibu rais mzuri ambaye atashirikiana na mwenzake iwapo kolabo zitatengenezwa hapa na pale?
Kusema kweli, Mimi kwa maoni yangu naonelea kama Raila anaweza kuwa korabo na huyu madamu wa Kirinyaga,
Na Waiguru?
Madamu Waiguru. Yes.
Kwa vigezo gani unaona kwa nini inasuti hiyo kolabu?
Kwanza nimesema Raila kwa sababu hii story tunaijua, na ukiangalia Raila ni mtu ameweza kutendewa mambo, lakini huwa alipishi kizazi, na bado hata saa hii ukiangalia bado anaendelea kufanya kazi na wale pengine tuseme kwa njia ingine wanamdhuru kwa njia fulani. Yes.
Bro, hii kolabu ya rais na naibu wake kukuzozana na ninyi, sisi tuna ilikukasirisha kwa kiasi gani wewe?
Mambo ya Raila na Ruto na Uhuru hii inatukwaza kwa sababu inapeleka uchumi yetu chini.
Kitu gani kilisababisha wewe unaona hawakuelewana?
Hawakuelewana kwa sababu hii maneno ya kugawa mamlaka, hii mambo ya 50 50 50 ndilileta shida.
Okay.
Yeah.
Haya. Sawa sawa, tutaendelea kuchukua maoni ya wakazi wa hapa Kayole pamoja na kupiga kura kwa vile vigezo vya naibu wa rais katika uchaguzi mkuu unaokuja, kolabu ya nani labda itaweza, watatumia vigezo gani? Kwa hivyo kura maoni leo mwenzangu, katika Kivumbi 2022 tuko Kayole, position ni kwa DO. Tutaendelea kuzungumza na wananchi pamoja na kura zao. Kwa hivyo wewe mtazamaji wetu usiende popote, tukirejea tunazidi kufanya uchambuzi studio na maoni katika eneo hili la Kayole. Mimi naitwa Ahmed Bahajj, baada ya muziki fupi, kipindi Kivumbi 2022.